Yo, bwana, on to the next one, tuko na Mopao on Top Barnaba Classic.
Tell me anything that man can do. Say it loud, baby, yes I do. Uta realize, good man never lies.
Mimi naweza nikasema ni the best vocalist artist kuwahi kutokea Tanzania.
Yeah.
Yani by my side Barnaba ni the best vocalist artist.
Yeah, he's killing it. He's killing it.
Anafanya poa sana. So yuko hapa bwana, anampa maua yake Mkubwa Fela kama manager bora kabisa ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Amechora ramani ya muziki wa Bongo Flava, amewatengeneza watu wengi sana, amewatengeneza mastaa wengi sana. So Barnaba Mopao on Top yuko hapa kumpa maua yake.
Sawa.
Anza na herufi za mwanzo. Mkubwa. Mkubwa Asi, majibu unayo.
Fela. Ukiamka tu ndotoni ukaulizwa kumuelezee au unapewa esa, muelezee Mkubwa Fela, unamzungumziaje na umuelezeaje?
Mkubwa Fela ni taasisi. Mkubwa Fela ni taasisi ambayo imefanya vitu vingi, ndio maana sisi tupo hapa. Mkubwa Fela unapozungumzia watu kama kina marehemu Ruge Mutahaba, wanazungumzia taasisi ya watu kama kina Said Fella, kina Babtale Tip Top huko. Said Fella mkubwa na naye TMK. Kwa ni taasisi, si wengine tumekuwa tukimsikia tukiona vizazi na vizazi. Alafu sasa tayari unapata picha mtu ambaye tunamzungumzia. Mkubwa Fela ni taasisi. Taasisi always inabeba vitu vingi sana, yes.
By the way, haukuwahi kutamani kuwa mikononi mwake
Hata hapa nilipo niko mikononi mwake. Yaani furaha mimi kuwa kwenye safari ya Mkubwa Fela mwanafamilia, tayari niko mkononi mwake.
kwenye namna ya umanagement, kwa maana ya kusimamiwa? Haukuwahi kuna hiyo ndoto kusema kwamba mziki wangu na career yangu nimwachie yeye?
Ningekuwa mtu ambaye sijapata nafasi kabisa ningesema natamani. Mimi sio kutamani, kwa sababu furaha yangu niko tayari na mkubwa. Nikiona jambo langu nampigia, nampata kwa wakati, ushauri na vitu vingi mkubwa ananisupport bila hata mimi kuwa ndani ya management. Kwa hiyo tayari unaona inatosha kabisa.
Lakini pia bwana Barnaba yuko hapa kuwajibu walimwengu ambao wana viji maneno maneno na kusema kwamba Mkubwa Fela bwana alikuwa ananyonya wasanii wake wa TMK kipindi kile, ya Moto Band wakina Bibi Cheka na wengine wengi, kina Slay.
Okay. Kina Slay. Okay.
So Mkubwa Fela yuko hapa anatuelezea bwana, I mean Barnaba, sorry, Barnaba yuko hapa anatuelezea
Okay. Kuhusiana na Mkubwa Fela.
kuhusiana nayo maneno ya walimwengu ambao wanasema kwamba Mkubwa Fela alikuwa ananyonya wasanii.
Sawa.
Mkubwa Fela ana tofauti na Ruge. Hata Ruge watu walimwambia mwizi. Lakini huyo unayemuita mwizi ndo amesababisha tuwajue watu. Na siku zote angekuwa anasikiza hayo mambo, hata leo tusingekuwa hapa na watu wengine usingewaona, watu kama kina Slay, Malomboso usingewaona. Sio tuko hapa kwa sababu yake. Mimi nikisikia hivyo vitu havinishtui kwa sababu najua ugumu watu wanaopitia na nimelelewa na watu pia kama Mkubwa Fela anavyolea watu. Yes, yeah.
Ana tuzo zake mbili na
Zikomo
zote zimepanda ndege.
ndio. Hatua ndio maana tuko hapa tunasherehekea. Heshima kubwa sana. Yes.
Ah, naojiwa huyo.
Bwana bahati kwa pamoja.
Wewe umalizi.
Bwana, ni hayo tu kwenye front page ambayo nimekuandalia leo. Kyla Medi yuko hapa, anatetea sasa kibarua chake, ni muda wake.